Hivi Zungu, kwa nini wewe sio muelewa? Unataka nikupige kisu nikuue nipate kesi ya mauaji, si ndio?
Unajua mwanangu Abi, kuna kitu bado kinanisumbua sana kichwa changu. Hata kama natakiwa kubali hili swala, lakini sio kirahisi hivi. Unajua Mwasi amejifungua.
Hilo ni jambo zuri sana, kwa sababu cha muhimu hapo ni yeye kujifungua salama. Na pia mbona umenipa hizo taarifa afu unaonekana ni mtu ambaye mwenye majuto, yaani kama hujapenda kitendo cha Mwasi kujifungua.
Kaka, lazima niwe na majuto. Hivi unahisi muda mfupi ambao nimeachana na Mwasi, alafu nakuja kusikia yuko una mahusiano na mtu mwingine, tena sio mahusiano, ameolewa. Wewe unahisi kwamba huyu mtoto ambaye amezaliwa atakuwa ni wa huyo mwanaume mwingine?
Muda mfupi ambao wewe umeachana na Mwasi afu Mwasi kapata mwanaume mwingine, mimi nadhani kwamba kabla hajaanza mahusiano na wewe alishakuwa na mahusiano hapo awali ambao alikuwa kwenye ndoa, ila aliamua kuchepuka tu. Huwezi jua ndoa yake ilikuwa na migogoro gani. Kwa hiyo kwamba alivyoona ndoa yake ishakuwa sawa kama hapo awali, akaamua kujisogeza kurudi kwa mumewe. Ndio maana unaona kwa muda mfupi ameachana na wewe, mara ameolewa. Na kuhusiana na swala la mtoto, inawezekana kwamba mtoto pia akawa ni wa huyo mwanaume wake ambaye yupo ndani ya ndoa na wala sio wewe. Kwa hiyo cha kufanya hapo ni kuchunguza kwa makini kwamba ujue mtoto wako au wa yule mwanaume mwenzako.
Sasa hamna shida, mimi nitalifanyia kazi.
Sawa, jitahidi kwenye hilo.
Samahani sana dadangu kwa kukusimamisha hapa, lakini kuna swala moja nilikuwa nahitaji unisaidie.
Shida gani?
Najua Mwasi amejifungua na kama nilivyokuambia mwanzo, mimi ni rafiki yake tu, usinichukulie vibaya, na sikubahatika kuja kumuona mtoto, lakini nilikuwa na ombi kama kutakuwa kuna uwezekano uende ukampige picha mtoto afu uniletee picha, na hii ifanye kama kazi pia, nitakupatia kiasi cha pesa chochote utakachohitaji.
Kama ni rafiki yako, kwa nini umeshindwa kuja kumuona nyumbani alipojifungua mpaka utake picha ya mtoto?
Unajua wewe ndio uko karibu na Mwasi, wewe unaweza kufanya hiyo kazi, ndio maana nimekutafuta wewe.
Sawa, nitafanya hivyo. Nitakupata wapi na ni muda gani ili niweze kukuletea hiyo picha ya mtoto?
Mimi na wewe tutakutana pale pale dukani, pale pale dukani tu tutakutana. Mida ya jioni itakuwa mizuri sana kuonana.
Sawa, niahidi na isiwe kwa ubaya, ni kwa nia njema.
Hamna shida.
Wifi, umeshindaje?
Niambie. Nimeshinda salama.
Wifi, Zungu ni nani yako?
Zungu ni ndugu yangu. Vipi kwani?
Wakati naenda dukani nilikutana naye na ameniambia nimpige mtoto picha nimpelekee,
Amekutuma uje mpige mtoto picha?
na ameniambia ni kama kazi, lakini mimi nimeona ni vyema nikwambie wewe wifi yangu, kwa sababu usalama wa mtoto ni kitu muhimu sana.
Inawezekana. Maana nilipojifungua hakuna ndugu yangu hata mmoja ambaye anafahamu hilo. Na huenda anataka kupata uhakika kwa kupitia wewe.
Sawa wifi, nipo makini, ndo maana aliponiambia kuhusu swala la kumpiga mtoto picha nimekuja kukupa taarifa. Aya basi, mimi naenda ndani.
Msalimie auntie. Haina shida, ila kuwa makini naye. Sitamani ajue chochote kuhusu mtoto. Ukifika muda wa kumwambia, mimi nitawaambia ndugu zangu.
Sawa, hamna shida wifi.
Zungu, kwa nini lakini ni mgumu wa kuelewa? Mungu amekuumba ukiwa na akili timamu. Unajua baya, unajua zuri. Kwa nini hujui kukataliwa wewe? Zungu, mimi ni mke wa mtu. Naipenda ndoa yangu na inahitaji pia amani yangu. Alafu nikwambie kitu. Wakati mimi niko na wewe haikumaanisha kwamba nilikuwa sina mtu. Nilikuwa tu na ugomvi mimi na mume wangu. Na nilikutumia kama mwamvuli kipindi cha mvua. Sasa hivi mvua hamna, hauna thamani tena kwangu. Kwa naomba please kuwa muelewa basi. Niache na amani ya ndoa yangu. Au unataka nini kwangu? Kwani lakini king'ang'a wewe? Wewe kaka hujui kukataliwa? Au unataka mpaka nifanye fujo, nikuue, nikuzuru? Nakwambia basi kwa amani na upendo. Nielewe Zungu. Niache basi. Unataka nini? Na kingine nilikuwa nimesahau. Yule mtoto sio wa kwako.
Asa mbona mimi sijakuuliza chochote kuhusu mtoto?
Acha kunifuatilia. Usitake kuniharibia ndoa yangu. Nimekuambia kwa ustaarabu. Acha kuwa king'ang'a.
Abi. Abi.
Familia.
Ba ndugu.
Oya.
Ujambo?
Fresh, karibu sana.
Asante ndugu yangu, lakini niko mchovu. Ndugu yangu, unajua kuna kitu nimekaa nikaona hili jambo nilianza kushirikisha tangu mwanzo, kwa hiyo nisikufumbie macho nije nikwambie. Unajua mwanangu Abi, kuna maneno ulikuwa unaongea mwanzoni nilikuwa nachukulia kama upuuzi, lakini naona sasa hivi ananiingia vizuri kichwani mwangu. Unajua nimekutana na Mwasi, lakini Mwasi maneno aliyoniambia kaka. Mwasi ameniambia kwamba kabla ya kuwa na mimi alikuwa na mwanaume mwingine ambaye yupo naye kwenye mahusiano, na ndo huyu mwanaume ambaye sasa hivi yupo naye tena. Yaani ina maana kwamba hapa katikati kuna sintofahamu zilitokea kati yao, walikuwa na kama mkanganyiko hivi, walikuwa na sintofahamu. Kwa hiyo kuwa na sintofahamu ikabidi yeye atoke nyumbani kwake akapange, ndio kuanzisha mahusiano tena na mimi. Lakini baada ya nyumba yake kuwa sawa, nyumba yake kuwa na amani, ikabidi tena arudi kwa mume wake.
Zungu rafiki yangu, hilo jambo mimi nililitambua muda mrefu tu, na Mwasi alikuwa anakutumia wewe kama mwamvuli pale mvua inaponyesha, lakini mvua inapokata anakurudisha ndani. Na alichokifanya yeye baada ya kumaliza migogoro yake na mwanaume wake, wewe akakuona sasa hauna maana, akakuweka pembeni, akaendelea na mahusiano yake.
Lakini unajua sawa, ila mbona kama kuna kitu, yani kama kuna kitu, yani inawezekanaje? Yani unajua bado na maswali, inawezekanaje mtu ambaye yupo kwenye mahusiano au yupo kwenye ndoa afu akatembea na mtu mwingine nje?
Hilo ni jambo jepesi sana, hasa kwa watoto wa kike. Anawezekana akawa yupo katika mahusiano ya ndoa kabisa, ila akatembea na mwanaume mwingine ambaye yupo katika mahusiano na yeye pia anajua. Na isitoshe pia mwanamke huyo huyo anaweza akawa yupo katika mahusiano akatembea na mwanaume mwingine ambaye pia hayupo katika mahusiano. Vyote vinawezekana. Na pia isitoshe akaja kulala katika kitanda ambacho cha mwanaume wake kile kile anachofanyia nacho mapenzi mwanaume wake, akamchukua mwanaume mwingine akaenda mule mule. Au ndo wanaitwa wanawake. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo, sisi wanaume kabla hatujaanza mahusiano, inabidi umchunguze mwanamke wako huyu na ambaye anaenda kuingia naye katika mahusiano yupo vipi, ili mradi usikosee mwanamke. Wanakwambia kosea vyote, ila usikosee mwanamke wa kuoa. Na pia vitabu vilisema kwamba, au Mwenyezi Mungu anakwambia wanawake tuishi nao kwa akili, alikuwa na maana kubwa sana. Na wewe hapo mwanangu, nakuona kabisa upo katika dimbwi kubwa sana la majonzi. Wewe kama mwanaume unatakiwa ujikaze sasa, kwa sababu yashatokea, hakuna namna. Na ndio maana mwanamuziki mmoja aliimba kwamba wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika.
Mateso, mateso, kuhangaika.
Naona hapo kabisa unajifanya unanisapoti kuimba nyimbo, ila moyoni mwako kuna kichaka cha maumivu, ila unatakiwa ujikaze. Huo ndio wanaume.
Kweli kaka. Basi acha mimi niende kwa sababu nilikuja tu hapa kukupa taarifa. Unajua ni mshikaji wangu na tangu tunaanza hili swala wewe nilikuwa nakushirikisha. Ndio maana nikaona basi si itakuwa si vibaya nikija nikikupa tena taarifa kwa stage niliyofikia. Kwa hiyo mwanangu, mimi acha tu niende.
Basi sawa, mimi mwenyewe niko naenda juu, ni vizuri umenipitia tupige misele.
Wanaume tumeumbwa.
Mateso, kuhangaika.
Karibu. Pita. Wewe ni nani amekuelekeza hapa kwangu? Na umefuata nini? Hivi Zungu, kwa nini wewe sio muelewa? Unataka nikupige kisu nikuue nipate kesi ya mauaji, si ndio? Kwa nini unapenda kunifuatilia? Hebu niambie unataka nini kwangu?
Nimekuja hapa kumuona mwanangu.
Mimi sina mtoto na wewe. Naomba ukae mbali na maisha yangu. Kaa mbali na mtoto wangu. Kwa nini unapenda kujipendekeza wewe?
Nimekuja kistaarabu. Naomba nimuone mtoto.
Elewa Kiswahili, sijazaa na wewe. Tambua mimi ni mke wa mtu. Acha kufuatilia maisha yangu Zungu. Nitakufanya kitu kibaya. Naomba uondoke.
Sawa, mimi naenda. Lakini tambua hiyo ni damu yangu. Hauwezi kunidhulumu.
Damu yako na nani? Wewe unataka unitafutie kesi, nitakuua nakwambia. Kama wachawi. Hey, wow. Come on. Baby, I miss you.
I miss you.
Pole na safari mpenzi.
Ah, asante.
Jamani. Karibu sana.
Ah, asante.
Haya, kuja. Mpenzi. Utakula, uoge au uoge ndo utakula?
Nina shauku ya kumuona mtoto kwa sababu hata niko safarini, namuomba Mungu nifike haraka nimuone mtoto wangu.
Mtoto utamuona tu amelala. Mimi nimekumiss zaidi.
Ah, basi sawa, kwa sababu tu. Karibu. Karibu. Wewe. Mbona sielewi?
Anajua nilichokifuata.
Najua nini?
Nataka nimuone mtoto.
Mtoto gani? Mimi na mtoto na wewe au una kichaa? No, mimi simjui. Na sijui ametokea wapi.
Unamtaka mtoto? Mtoto gani? Eti. Umefuata nini?
Anataka kunidhulumu damu yangu.
Mume wangu muongo, mimi hata simjui.
Hebu keti hapo. Ah. Anataka kudhulumu damu yako kivipi?
Si uongee ukweli.
Ukweli gani nataka niongee? Au mnatumwa kwa ndoa za watu?
Eti. Kwani una mtoto na huyu?
Anataka kunidhulumu damu yangu.
Damu yako?
Najua wewe ni mwanaume wake ambaye unaishi naye sasa hivi. Lakini kabla ya kuwa na wewe alikuwa anakaa na mimi. Na aliondoka kwangu akiwa ni mjamzito. Na hata huyu mtoto alijifungua na imani mtoto atakuwa ni wa kwangu.
Hebu kamlete huyo mtoto. Bwana, ukinidanganya na kuua. Tena na kuua kimya kimya. Wazazi wako watakutafuta na wasikupate maisha yote. I say.
Nina uhakika na ninachokisema.
Mume wangu, samahani, naomba unisikilize.
Sitaki kusikia kitu chochote kutoka kwako, wala sitaki kusikia jambo lolote kutoka kwako. I say. Sasa ingia ndani, chukua kila kitu kinachokuhusu, toka, nenda kwenu, alafu talaka itakufuata. Sitaki kusikia kitu chochote, toka. Toka!
Habari ndugu jamaa, marafiki na mashabiki. Kwa majina naitwa Samson Daudi na jina langu la kikazi mnanifahamu kama Chaupele, na alkadhalika wengine wananifahamu kama Zungu Snei, wengine wananifahamu kama Zungu wa Dar es Salaam. Niko hapa natoa shukrani zangu za dhati kwenu wote ambao tulikuwa sambamba kwenye series yangu ya mtoto wangu kuanzia tumeanza mpaka tumemaliza. Nina habari njema zaidi, na habari njema yenyewe ni kwamba mwisho wa jambo hili ni mwanzo wa jambo lingine, na nina maana ya kwamba tumemaliza mtoto wangu na sasa hivi tunakuja na series nyingine mpya ambayo itakuwa hot, itakuwa moto zaidi ya hii iliyotoka. Kikubwa ni kwamba naomba support yenu, kwa sababu bila nyinyi siwezi kuwa mimi na bila nyinyi siwezi kufika popote. Naomba sana support yenu, niko chini ya miguu yenu ndugu zangu. Pia naomba msisahau kusubscribe. Pia kuna series ambazo nilizifanyaga muda uliopita, unaweza ukapita kwenye channel yangu ukaendelea kuangalia, ikiwemo Mwizi wa Kijiji, hii mtoto wangu, huku tunaisubiri hii series yetu mpya. Muda si mrefu utaanza kuiona kwenye akaunti yangu hapo. Kwa hiyo stay tuned, bando lako make sure una bando. Asante sana wa Tanzania, wa Afrika na dunia nzima kiujumla kwa support mnaonipatia. Thank you so much. I love you.